Chapesa.
Yale yaliyomkuta Azam dhidi ya TRA naye yamemkuta Yanga Africa dhidi ya Dodoma. Lakini kinachonishangaza wanasema Dodoma ni pacha wa Yanga, kulikoni leo karibu mipango. Niko na mzee wangu mzee Side, nimemletea kitonge kwanza after game leo tupate kama dakika 15 hivi. Kesho tunawaletea mambo mazuri. Mzee Side, habari bwana?
Salama.
Kwema mzee wangu.
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, kwanza kabla ya yote, mchezo umeuona?
Mpira nimeuangalia.
Unbeaten imekufa.
Sawa, ni kawaida.
Wapi kwanza alipokamatika Yanga?
Hakuna sehemu yaliyokamatika Yanga. Magoli yote ni ya makosa. Kama goli la kwanza kajifunga beki. Goli la pili katikisa kichwa, golikipa kapotea.
Ndio.
Goli la tatu wanataka kupata wao goli la tatu, matokeo yake wameporwa mpira, imewekwa counter attack. Basi wamekula goli la tatu, ndio hivyo.
Jambo au
Lakini sikiliza nikwambie, tusisherehekee sana.
Kwa sababu gani sasa?
Mimi ndo nimekwambia tusisherehekee sana. Si ndani bado tuna maiti. Kila siku ili neno naliongea.
Ndani bado?
Subirini tuende tukazike, tukitoka ndo tujue.
Ndani muna maiti.
Tumeshazika. Ndani tuna maiti. Wenzetu wameshazika maiti yao, wameshaona maiti yao ilikuwa imeoza upande gani, ilikuwa ina shida upande gani, wameshaona. Alafu mkumbuke wale waliocheza kaka na dada au mjomba na shangazi au mtu na ndugu yake.
Wanasema mtoto wa mjomba na shangazi.
Tulishindwa kuzuia pointi moja mbili, tunaweza? Ndio maswali ya kujiuliza. Tusishangilie Yanga kufungwa.
Mliweza Kafungwa na Dodoma.
Kafungwa na nani? Dodoma na Yanga wako vipi?
Na kwa nini? Kwa mzee Saidi bwana.
Ndio maana nimekwambia bahati mbaya imetokea. Magoli mawili katoa beki.
Mwamnyeto.
Nisikilize, mimi nimeongea na kiongozi wa Dodoma Jiji. Kwanza hakutaka kujigamba wala hakutaka sifa.
Ndio. Baada ya ushindi wa leo.
Baada ya ushindi wa leo. Kwanza mpira unachezwa, nilivyotoka kuongea na wewe, nikampigia simu yeye.
Ndio ulivyonipigia
Nikamwambia wewe, nilikupigia simu nikamwambia da, bana mbona jamaa wana speed kali.
Mwaga mwingi.
Umeelewa?
Kipindi cha pili.
Mbona wanatafuta sana magoli, magoli tu yamekataa. Kwa mfano Dube
Dube zaidi ya tatu mpaka alikuwa anashangaa na mwangalia yule golikipa.
ule mpira umekataa. Yaani, Kwa wastani. Mpira tu umekataa.
Kwa siku ya leo.
Makedani Mgole ule mpira umetoka nje hakuamini mpaka kashikwa na pressure ya moyo juu.
Ndio na kulala kabisa kuita first aid waje wamsaidie kwanza.
Kakaa chini pale. Hakufanya kitu chochote. Umenielewa bwana? Haya, cha pili, ule mpira anataka kucontrol ukamkimbia kwa sababu mpira ulikuwa una spidi na yeye ana spidi. Kuja kuupiga mpira umekataa. Yote ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwenye makosa ya mpira hayo ni makosa mojawapo. Cha tatu nilichokiona kibaya zaidi, ndio ukae ujue Djigui Diarra hapendi kufungwa. Djigui Diarra ametoka pale ameenda kwenye benchi wa kwanza kumuuliza Djigui Diarra alikuwa Damaro, bwana vipi mbona umetoka? Kaambia bwana pale hamna kitu. Ndio Simba walikuwa wanataka kumchukua Mwamnyeto. Kamwambia pale bwana leo pana shida. Mimi maana nimeamua nitoke, mpira gani ule unaocheza nimeshindwa kuwaelewa, ndio maana ngoja nipumzike.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo Diarra alishajua toka mapema huu mchezo leo ni mgumu.
Inawezekana.
Baada ya Mwamnyeto kujifunga tu ile goli.
Inawezekana. Inawezekana. Na ndio maana nimekuambia hivi, wale waliocheza ni kina nani?
Mjomba na shemeji.
Na shangazi.
Tuzungumzie magoli ya Mwamnyeto. Ile katika safu yake ya ulinzi wa nyuma. Goli la kwanza tukiona Ni yeye.
Katoa yeye. Yeye.
Mpira ulipigwa na yule nani? Yule
Nani katika kutaka kuokoa umemgonga.
Alitaka kuokoa, umemgonga, umeingia ndani.
Hivyo ni vitu vya kawaida shehe.
Wa pili tena ni vile vile.
Wa pili kutaka kuupiga kichwa sijui kafanyaje, kampoteza goli Masalanga.
Kampoteza Masalanga, kampoteza.
Sasa watu watatokea wengi watasema nilisema Yanga atafungwa. Nilisema Yanga atafanya nini? Nilisema Yanga nitawaroga. Ile ni mistake za mpira.
Ni mistake
za mpira. Wamewekewa counter attack, wamepigwa. Si tuliwahi kuwawekea counter attack wale Waarabu wale. Unakumbuka ule mpira wa Waarabu?
Ndio, nakumbuka.
Alafu yule Junior yule nani mnamuita? Waziri Sentembo.
Waziri Junior, Sentembo.
Yule Waziri Junior. Yule kacheza Yanga.
Na yule ndio aliyosababisha ile.
Kwa hiyo ina maana Yanga walipanda juu kama ile mechi tuliocheza nao wote walikuja juu, Mwamnyeto alikuja juu, Baka alikuja juu akapata goli.
Safu mzima ya beki yote ilipanda
Na ndio mchezo wao, kama dakika za mwisho akishaona ndio wanazidi kupandisha mashambulizi. Na wale walikuwa wanataka kupata goli.
Baada ya
Ni vitu vya kawaida. Yani vitu vya kawaida wala mimi sishangai. Bahati mbaya ipo katika football. Nani alijifunga?
Nani?
Nani yule mtoto yule Chasambi, mtu wa kwanza kumtetea nilikuwa mimi.
Ile anarudisha nyuma. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hii nataka niliweke sawa. Kwa nini Mzee Saidi watu watahoji kwa nini anaitetea Yanga? Unaangalia makosa ya kimpira.
Ndio.
Yale ni makosa ya kimpira. Sio makosa ya kuwa umezidiwa, ni makosa ya kimpira. Mwenzetu ukikosea kidogo ndipo linapozaliwa goli. Chasambi alifunga, alijifunga, alirudi, alitani, Akarudisha kwa Kamara.
Alikuwa anarudisha kwa Kamara.
Ule mpira kuupiga Kamara akaukosa.
Alikuwa mbali kidogo.
Ehe, alikuwa mbali likaingia goli, lakini mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumtetea Kamara.
Ndio.
Nani Chasambi.
Chasambi.
Lakini kuna watu walisema atoke na aondoke.
Amepewa rushwa huyo bwana.
Amepewa rushwa. Kwa hiyo mpira una matatizo chungu mzima.
Tayari.
Bado tuna pengo la pointi mbili.
Mbili. Ndio.
Hatujashinda mechi yetu. Ndio na mimi nakwambia hivi tuna msiba ndani. Tena nasisitiza tuna msiba. Naona maneno mengi kwenye mitandao.
Kuwa
Mara huyu bwana Muha. Bwana huyu hivi.
Wewe wanakwambia hiyo.
Wanaambizana wenyewe.
Wanamlaumu
Wanamwambia Chama Muha.
Chama Muha akashapewa uraia.
Muha katoka wapi? Haya sawa. Twendeni mnavyotaka nyinyi wenyewe, twendeni. Wenzenu wako kimya, mjui wanatafakari kitu gani.
Mbio za ubingwa. Pointi 2 sasa zimebaki Mzee Saidi.
Kaka, kama ilishindikana moja, wale Yanga, narudia tena, wale
ni Yanga.
Wale
ni Yanga.
Basi kama ilishindikana moja na wakaja wakapanda wakawa na tatu zikawa nne, wakawa mabingwa. Sijui.
Lakini ile si mlikutana naye nyinyi?
Nasema Wale Yanga wanacheza kwa mahesabu.
na ndio mliokuwa mmeshindwa.
Sisi wanatufunga kwa mahesabu, ligi wanaicheza kwa mahesabu. Yanga mwaka jana alifungwa kufungwa.
Alifungwa, alipoteza mchezo mmoja miwili, ilikuwa miwili.
Alipoteza Mwaka huu
michezo miwili. ndo wa kwanza akapoteza.
Huu ndo wa Bado kuna mechi ngapi?
Biteni yake ndo kaiharibu Dodoma. Hapa mechi zipo 8.
Basi tusubiri. Sasa hivi hatukumpigia hesabu Dodoma Jiji. Tulimpigia hesabu
TRA pamoja Na Azam.
na Azam. Basi tusubiri.
Kwa hiyo hata kuniambia maombi yale tayari yameanza kujibiwa huko huko ataenda kumaliziwa.
Pale kwa wale watu wawili hawana maombi. Mimi narudia tena, wale wawili waliocheza leo wale hawana maombi, wambea watupu wale.
Sasa maombi aliomba kwa TRA, maombi aliomba kwa Azam FC, Lakini kabla hajafika huko yameharibiwa huko.
Kwa TRA, Kwa Azam. yamekuja kutokea
Je, hawa wawili tena wataenda kuharibu?
Na ndio maana nimekuambia hivi, tusifurahie wale wana sababu zao. Leo kashika nafasi ya ngapi yule?
Nani Yanga?
Azam. Nani huyu? Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Alikuwa nafasi ya 7. Atasogea mpaka nafasi ya ngapi?
Alikuwa atakuja ya 6 hapa.
Ya 6 Ya 6.
Atajivuta. Anaweza kujivuta.
Haya. Sasa tungekuwa tunajua mechi zinazofuata anacheza na nani, jibu ungelipata.
Ndio Dodoma.
Ndio nakwambia. Huko hapo utaniambia Mzee Saidi, kumbe ulisema kweli, ule ulikuwa ni tusiongee sana ikaonekana Mzee Saidi
unaitetea upande mwingine.
Analeta maneno ambayo sio ya kifootball. Kuna mtu kashajigamba atashika nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Ya 4. Kuna mtu anajidai kuwa mimi nitashika nafasi ya 4. Sasa tusubiri. Maana sasa hivi wale watu wa juu wale, akimgonga mwenzie kapanda nafasi 2, akisogea kwa mwenzie kapanda nafasi 2. Ndio maana nakwambia hivi, hawa watu waliokutana wambea tuwaache jinsi walivyo. Wale wanajuana.
Tumalize na Aaron Okello.
Yanga na Dodoma Jiji wanajuana.
Tumalize na Star Boy.
Alafu umeniambia kabla ya magoli yote.
goli la kwanza
Leo nilikuwa nimekaa kwenye banda la mabodaboda pale, wananiambia mtu mmoja anakuja anamfananisha Okello. Okello anamfananisha na Pacome.
Wanamfananisha Okello
na Pacome. Wanasema Pacome hamna kitu.
Okello ndo?
Kaambia shikeni adabu zenu nyinyi mpira.
Yaani Pacome na Okello aliokuwa quality mzuri ni Pako nani Okello kuliko Pacome.
Nikamwambia shikeni adabu zenu nyinyi hamjui mpira. Niliwaambia pale pale bandani nyinyi hamjui mpira. Nikamwambia kwanza Pacome na huyo wako namba tofauti.
Ni kweli.
Tofauti. Unajua yule mtoto alivyokuja walikuwa wanamweka winga.
Ndio
walikuwa wanamkosea. Kwa hiyo walikuwa wanamtafutia sehemu. Huyu anafiti wapi?
Alivyokuja tu Mold ni huyo hapa.
Umeelewa? Yule kapelekwa katika sehemu ya kiwango cha Umeona magoli aliyokuwa anayafunga?
namba 10 yake ile.
Goli la kwanza cross imetoka kwa Pako nani yule?
Yao yao.
Yao Kouassi.
Baba yule
Ya pili Maxi Nzengeli.
Ya pili Max Nzengeli.
Max alitoa. Max Mudathir, Max.
Kwanza ile wanasema offside, ile sio offside.
Tutaka tuje hii goli la pili la Starboy.
Ile sio offside.
Inaonekana wengi kuna ukakasi kama ile goli.
Sikiliza kwanza. Sio ukakasi. Watu wanashindwa kuelewa kwa nini imetokea vile. Kuna mchezaji wa Yanga alichezewa faulo.
Kwa hiyo alitoa fair.
Aliyekuwa na mpira alichezewa faulo. Kwa sababu Yanga walishauchukua ule mpira pamoja na kuwa huyu kafanyiwa faulo, refa kageuka nao. Mpaka muone anafanya hivi mamikono ndio mtajua kumbe katoa advantage. Yeye kageuka nao, anamwangalia yule mchezaji wa Yanga naye akawahi kuamka. Lakini alichezewa faulo chini pale. Ukatoa anachezewa faulo, wale mabeki wakasita.
Wale wa Dodoma.
Wa Dodoma kama vile design ya kusita. Na mpira ukifanya cha, yani ukipotea dakika sekunde tayari umeshatengeneza kosa kwa spidi ya mpira waliokuwa nayo. Kwa sababu ile alikuwa kaishafunguka. Kaona pale filimbi haijapulizwa, Max kaupitia tena ule mpira. Max kaiweka. Mabeki watatu wamekwenda, mmoja pembeni, mmoja pembeni, mmoja nyuma, mtoto anaiweka. Goli la kwanza umeliona alivyolifunga. Shauri yako.
Piga kidogo ile.
Sio kapiga kidogo, kagongesha. Kanka banka.
Alitafuta lengo ya juu.
Unakumbuka nani alifunga goli hilo? Tena mtu huyo alifunga kwa penati. Watasema wenyewe watu wa mpira, kama kweli sisi wanatuangalia watu wa mpira, watasema Afrika kuna mtu alifunga vile kama yule mtoto Okelo.
Saidi hapo. Hapa hapa ligi ya ndani kweli?
Ligi ya ndani ya Afrika nimekwambia.
Ndani ya Afrika.
Hapo ni mchezaji mkubwa, lakini yeye alifunga kwa penati. Alafu ilitoka nje, refa akasema sio goli.
Basi ilikuwa penati aliunganisha.
Penati ile.
Penati aliunganisha
kwenye mapenati.
Nikajua Aziz Ki ile.
Ya Aziz Ki, achana na Aziz Ki, achana na hiyo ya Aziz Ki. Huyo mchezaji mkubwa Afrika kenda mpaka Ulaya. Alipiga penati iligonga mwamba, ikaenda chini, ikaingia, ikagonga mwamba afu ikatoka nje. Refa akasema mimi sijui kama ni goli.
Na kipindi hiko VAR hakuna.
Hakuna VAR, VAR zimekuja juzi hapa, sisi tushazeeka. We vipi bwana? Ndio yule mtoto kagonge, afu yote mipira yake
imenyoka.
Afu unakuja kumfananisha, anamfananisha na fulani, namfananisha. Kwanza mtoto mdogo yule. Wewe unaenda kufananisha na majitu mazee ameshakula, amechoka. Yule mtoto ndio klabu yake ya kwanza anakuja Dar es Salaam. Klabu kubwa ya kwanza Afrika kucheza ni Yanga.
Ndio.
Sasa na anauonesha ustaa wake. Ukimwita star yuko sahihi. Nyie si mmeshindwa kumchukua, kazi umbea umbea tu. Mmeshindwa kwenda kumchukua mchezaji kama yule. Sasa wewe fikiria timu wa Surubaki sijui Surubaki nini wale wa nini wale wa nini wale wa Turuki.
Surubaki Wa Turuki.
Si bana nani sijui Surubaki maskauti wa Surubaki Wa Uturuki.
wa Uturuki.
Kuna timu inaitwa Fenerbahce sijui.
Fenerbahce.
Hiyo hiyo inakuja kumfanyia scout. Sasa na mpira ule alichofanya na Yanga sijui kama watauza.
kumfanyia uchunguzi
Kama walimzuia nani yule? Yule mtoto yule anauzauza duka yule kaumia mguu. Wakasema we kaa hapa.
Clement Mzize.
Clement Mzize. We Yanga wanauza ovyo.
Tumalize na ile mzee Side. Kuwa Yanga na Dodoma Jiji mechi ya leo.
Wale wana yao nakwambia.
Yanga na Dodoma Jiji mechi ya leo.
Wale wana yao. Kama zilishindikana moja, mimi bado msimamo wangu ni ule ule. Msimamo sibadiliki.
Sio hizi pointi mbili. Bado. Na kesho nakutana na Mashujaa.
Na kesho nakutana na Mashujaa. Tunacholinga kuwa tuna mwenzetu kule Julio.
Julio.
Sasa akikaza.
Asante mzee Saidi.
Ila kuna mtu kaniambia tutashinda mapema tu.
Kesho hiyo.
Mimi nashukuru mapema alhamdulillah.
Tayari pointi mbili.
Kama tutashinda alhamdulillah.
Kamata tayari.
Pointi tatu.
Pointi tatu
Kama tunashinda kwa mujibu wa yule bwana, kuna bwana mmoja tunaongea na leo mpira ulipoisha tu kanipigia simu. Mzee Saidi, umeyaona?
TRA akija anamaliza Azamu, Simba bingwa. Bwana, mzee Saidi
Jamaa wamepigwa na baridi ya Singida. Mheshimiwa nimeona kavaa koti kajikunja, utafikiri kama kapigwa ngumi ya mbavu.
Baridi ile nimekuja tena baridi lingine kunyang'anywa kukosa pointi tatu. Bwana, wewe tulikuwa na mzee Saidi. Leo hatuna mengi, tukutane kesho asubuhi mapema sana, tunaleta tena kitu kingine. Sina la ziada. Mimi ni Chapesa, endelea kusubscribe, kucomment na kushare. Endeleeni kupata habari za burudani katika channel yenu hii ya Chapesa Media. Bye bye.